بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa au silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulianza kikao kilichopita kuzungumzia ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Umm al-Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, na tukaeleza kuingia unyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yetu Aisha radhiyallahu anha. Lakini tukasema kuwa kuna baadhi ya mambo yanayofungamana na Ummul Mu'minina Aisha tutajaribu kuyamalizia katika kikao cha leo. La kwanza tutakaoligusia leo, kunyatu Aisha radhiyallahu anha. Kunya ni yale majina yanayoanza na abu au ummu, abu fulan au ummu fulan, hiyo ni kunya. وكانت عائشة رضي الله عنها تكنى بأم عبد الله. كنيا يا عائشة رضي الله عنها ilikuwa ni Ummu Abdillah, na ni sunna kwa Muislamu kuwa na kunya, na ni heshima kwa Muislamu kumuita ndugu yake kwa kunia yake. Na mara nyingi mtu hufurahia anapoitwa babake fulani, kwa huyu ni babake fulani, huyu ni abu fulani. Na hili ni jambo ambalo limegurwa sana, limegurwa na wengi katika Waislamu, pamoja na kuwa sio wajibu, lakini yatakikana lihuishwe. Na ndio maana mara nyingi utawakuta masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakitajwa utajwa na nini? Na kunia zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa masahaba kunia, haya majina ya Abu fulan au Ummu fulan, hata kabla ya kuingia katika ndoa au kuwa na watoto. Kwa mfano, aliyempa kunia sahaba bin Mas'ud Abu Abdurrahman ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hata ya kuoa, akamuita Abu Abdurrahman. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni zuri kuhuishwa baina ya Waislamu, huu ni Abu fulan na huu ni Abu fulan, na mtoto wa kike Ummu fulan. Na kwa kweli hili jambo pamoja na kuwa watu wamekaa mbali nalo, lakini ule ukweli wa mambo ni kuwa mtoto anapopewa kunia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa kunia mpaka watoto wadogo, kama alivyoeleza Anas radhiyallahu anhu, ndugu yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa kunia akamuita Abu Umair. Alikuwa na ndege mdogo akicheza naye akafa. Kwa hivyo alikuwa akimuona akimfanyia dhihaka yule kijana mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair, akamuita Aba Umair. Si wajibu. Kuna watu ambao wamekuwa mashuhuri Kwa majina yao kuliko kunia zao, lakini ni kitu kizuri kikihuishwa, ni kitu kizuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa hizi kunia masahaba wake, na katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa kunia ni Ummu almu'minin Aisha radhiyallahu anha. أخرج ابن حبان في صحيحه بسند قوي عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما ولد عبد الله بن الزبير أتيت به النبي صلى الله عليه وسلم. Aisha radhiallahu anha sema alipozaliwa Abdullah ibn Zubair ambaye ni mtoto wa dada yake Asma, akamchukua akamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanapozaliwa mtoto wao akimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ili awe yeye ndiye atakayewafanyia tahnik, bimaana ile tende huitia katika mdomo akaimumunya, kisha yale maji ya mate ya tende yale na utamu akimfuta katika mafizi yake. Na pia iwe kitu cha kwanza kitakachoingia tumboni ni mate ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ilikuwa ni baraka, ingawa hili halikufanywa na mwingine baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana haikuwa basi Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa sote tukizaa twenda kwa nani? Abu Bakr as-Siddiq. La, hiyo walifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya baraka aliyojaaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika athari zake. Na hakufuatwa Ali ibn Abi Talib wala hakufuatwa Al-Hasan wala Al-Hussein baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo baada ya hapo ni mtu mwenyewe, wewe baba uko pale, mtoto amezaliwa, mfanyie mwenyewe tahnik. Fatafala fi fihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa Abdullah ibn Zubair akamtemea mate katika mdomo wake na kumsugua mdomo wake. Fakana awwala shay'in dakhala jawfahu, kawa kitu cha kwanza kilichoingia katika tumbo lake ni mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala, kisha akampa jina akamwambia huwa Abdullah. Na walikuwa masahaba wakitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awachagulie majina, akamwambia huwa Abdullah wa anti ummu Abdullah, na wewe kuanzia leo tutakupa kunia Ummu Abdullah. Fama ziltu ukna biha wama waladtu qattu. Aisha radhiallahu anha asema kutoka siku hiyo mimi nikawa naitwa kwa kunia hiyo Ummu Abdullah, na sikuwahi kuzaa katu. Aisha radhiallahu anha hakuwahi kuzaa. Kwa hivyo kadhalika أخرج ابن سعد في طبقاته بسند صحيح على شرط مسلم عن عبد الله بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها قالت: يا نبي الله ألا تكنيني. Kwa Aisha alimwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, hunipi mimi na mimi kunia? Faqala sallallahu alaihi wasallam, iktani bibniki, kunia yako fanya kwa huyu mwanawe, kwa sababu Abdullah ibn Zubair ni mtoto wa dadake Aisha radhiallahu anha, yani Abdullah ibn Zubair. Fakanat tukna Umma Abdullah, toka siku hiyo Aisha ikawa kunia yake ni Ummu Abdullah. Na katika riwaya nyingine ni kuwa Aisha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kullu nisaika laha kunyatun ghairi, wake zako wote wana kunia isipokuwa mimi peke yangu. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iktani anti ummu Abdillah. Kwa Mtume sallam akampa kunia hii, fakana yuqalu laha ummu Abdillah hatta matat radiyallahu anha walam talid qattu, mpaka akafariki hakuwahi kupata mtoto na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa yuitwa Ummu Abdillah. Nafasi ya Aisha radhiyallahu anha kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلاطف عائشة رضي الله عنها ويباسطها ويراعي صغر سنها. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa mpole sana kwa Aisha radhiyallahu anha, Na akimfurahisha Aisha radhiallahu anha na akichunga ule udogo wa umri wake. Na hakuna makosa kwa mtu mzima, kwa mfano akaoa binti kwa mfano ambaye ni umri wa baadhi ya banati zake, sababu ile si binti yake anayemuoa, hakuna makosa yoyote. Kwa mfano captain leo aende akatafute binti wa miaka 20 mfano, kuna makosa? Hakuna makosa, yeye mwenyewe akubali, bora asisikike tu, lakini akubali maadamu bado nguvu ziko, hakuna makosa yote. Hata mzee Shapi hakuna makosa yote. Haangali, maanake sisi tuishi katika mujtamaa wa ajabu. Utaona mtu akimuona mtu mzima ameoa binti, haangalia aibu gani hizi, yule binti wa mzaa, si aibu? Hakuna aibu yoyote. Aibu iko wapi? Hakuna aibu yoyote. Maadamu ana nguvu zake yuwaweza kuoa, hakatazwi kisheria, hata kama ana binti mkubwa yule binti anayemuoa, kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha radhiallahu anha. Aisha ni mdogo wa Fatima radhiallahu anha kwa miaka takriban miaka 7-8, na Fatima yuko hai, binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tumzungumzia binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mdogo, hatuzungumzii wale wakubwa, tumzungumzia yule mdogo. Aisha radhiallahu anha alikuwa ni mdogo wa Fatima radhiallahu anha, tena kwa miaka takriban 7, 8, 9. Na hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Aisha radhiallahu anha, kwa akawa yuwachunga ule umri wake. Faqad akhraja ash-shaykhan fi sahihayhima an Aisha radhiallahu anha annaha kanat tal'abu bil banati 'inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa ule udogo wa umri wake ilikuwa ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waja marafiki zake acheza na wao, mabanati wa Kiansar wadogo wakija nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chumba cha Aisha wakicheza kule. Qalat Aisha radhiallahu anha sema, wa kanat ta'tini sawahibi, walikuwa wakija marafiki zangu kucheza na mimi nyumbani kwangu. Fakunna yanqami'na min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qalat fakana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusarribuhunna ilayya, na walikuwa wakiona haya wakijificha Mtume sallallahu alaihi wasallam apokuja. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam awaita, nenda kawaite wale, njoo nichezeni na Aisha huko ndani, sababu yajua yofurahi na hilo jambo, na ni binti umri wake bado ni mdogo. Hili jambo alikuwa akilichunga sana. Na muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Aisha radhiallahu anha ulikuwa ni mzuri sana. Leo watu wapiga kelele, oh sijui kadha, kufar, utasikia. Si mumwache mwenyewe Aisha radhiallahu anha aseme, msikilizeni yeye mwenyewe asema nini, na namna alivyokuwa akiishi na raha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazungumzi isipokuwa kheri kuhusu ndoa yake radhiallahu anha. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika mojawapo wa vita alivyokwenda kupigana na vita vya Tabuk. Na hili ni katika mambo ya ajabu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kumweka mahali isipokuwa yeye atakuwa ni mbora katika ile sehemu. Sasa we jaribu kufikiria, huyu mtu mmoja huyu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye komanda wa jeshi. Atoka wapi? Atoka vitani. Atoka vitani kule kuinusuru dini ya Allah, kuieneza dini ya Allah. Arudi Madina, akifika Madina ni bwana, ana wake zake. Akifika Madina ni baba, ana watoto wake. Akifika Madina ni kiongozi, ana raia wake. Hizi kazi zote zifanya mtu mmoja mmoja peke yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye komanda wa jeshi, yeye ndiye kiongozi wa Uislamu, yeye ni bwana ana wake zake, yeye ni baba na watoto wake. Nenda kasome alikuwa akiamiliana na wao vipi. Lau kama ingelikuwa leo kuna mtu amfanywa komanda tu wa jeshi, akirudi nyumbani basi hakutoketika, Ataka ukomanda wake huko alikotoka aulete ndani ya nyumba. Nafanya nini hapa? Kwenda kule na huyu mbona nacheza nini? Kunani? Komanda wa jeshi huko, ukiingia hapa ndani we mbaba, we ni bwana, wabadiliki. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka wapi? Vita vya Tabuk. Ile tabu fikiria walioipata, ile ni saatul usra, ile tabu waliyopata katika vita vya Tabuk, mpaka Allah amevizungumza katika sura At-Tauba. Qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ghazwati Tabuk, arudi Mtume sallam katika vita vya Tabuk, aingia au Khaybar au vita vya Khaybar, moja katika vita hivi. Wa fi sahawatiha ay Aisha sitrun, kulikuwa katika majumba yao wakichimba ule ukuta, kisha wakiweka vitu vyao katika ukuta, kisha waweka pazia hivi. Ukiona waweza kuona ni ukuta tu, lakini kuna vitu vimefichwa pale ndani. Wakiweka vitu vyao vya nyumbani, vyombo na nini. Lakini Aisha radhiallahu anha, kwa kuwa ni bado ni binti mdogo, alikuwa akiweka vidoli vya sufi vile ambavyo varuhusiwa watoto kucheza navyo, vilivyoshonwa vile, si vile vidoli sanamu, vidoli vinavyoshonwa na sufi. Zamani ilikuwa watu wakitumia kama vile, varuhusiwa kisheria. Fahabbat rihun, Aisha sema upepo ukapiga ile pazia ikainuka. Fakashafat nahiyat as-sitri an banatin liAisha lu'abin. Mtume salama akiangalia hivyo na vijidude vya kuchezea pale, kama vimetengezwa vile vijidole vya vasufi vile ambavyo zamani watoto walikuwa wakichezea. Siku hizi hakuna tena, siku hizi kuna masanamu hasa ndio waletewa nyumbani. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ma hadha ya Aisha? Mtume sallam, hii nini Aisha? Qalat banati, binti zangu hao yanashonwa, vijidude vile vidole vya kuchezea. Waraa bainahunna farasan laha janahani min riqaa, kiangalia hivi akaona kama kidole kimeshonwa kama mfano wa farasi ana mbawa. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ma hadha alladhi ara wasatahunna, ma hadha alladhi ara wasatahunna, na wakati huu katikati yao nani huyu? Qalat farasun, huu farasi. Qala wama hadha alladhi alayhi, mbona ana vitu hivi, ni zile mbawa zile. Qalat janahani. Qala farasun lahu janahan, farasi gani ana mbawa? Kuna farasi ana mbawa. Qalat Aisha, akiwa binti mdogo, ambia Mtume sallam, ama sami'ta anna li Suleiman alayhi salam khaylan laha ajniha, kwani ya Rasulullah wewe hujasikia wewe? Hujasikia Suleiman alikuwa na farasi wana mbawa? Hata wewe wacheka. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta raaitu nawajidhahu, Mtume sallam akacheka sana kwa ile maneno zungumza Aisha. Atoka wapi? Vitani bana. Leo kwa sababu ya dhulma wanazozifanya baadhi ya wanajeshi, mtu apelekwe kwenda mahali au wa watu kwa dhulma, akirudi apelekwe hospitali aenda wazimu, aende akatulizwe kile kichwa chake. Kwa nini? Kwa sababu yuafikiria namna alivyodhulumu watu kule. Lakini angalia jihad fi sabilillah kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atoka vitani arudi nyumbani acheka na furaha na familia yake, hata haimdhuru wala habari yani. Kadhalika katika kuonyesha namna gani alikuwa akiishi vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha radhiallahu anha, An-Nu'man ibn Bashir radhiallahu anhu apokea kisa, qala jaa Abu Bakr yasta'dhinu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Abu Bakr as-Siddiq ambaye ni bamkwe amekuja kwa nani? Kwa mkwe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Agota ataka kuingia na jambo lake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa mlangoni pale, fasami'a Aisha wa hiya rafi'atun sautaha ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamsikia Aisha amenyanyua sauti yake juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tupata faida kuwa yatokea baina ya mume na mke kunyanyuliana sauti. Hii nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na Aisha radhiallahu anha anyanyua sauti juu ya bwanake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah alayhi salatu wassalam. Huku nje Abu Bakar Siddiq asikia yale maneno, anyanyua sauti yake. Allah almusta'an. Yani ikiwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatokea hapo, kuna kitu gani ambacho hakijatokea? Yani hakina hali na dawa katika maisha yetu ya ndoa, wakati kumbe mambo kama haya yatokea mpaka katika nyumba nani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa akialij vipi? Akiyatibu namna gani? Akiyatibu kurusha makofi? Ana njia zake. Sikiliza hapa. Mtume sallama huku yanyenyuliwa sauti na Aisha, huku kwa gotwa, faadhina lahu, akamruhusu Abubakar aingie. Fadakhala Abubakar, anaanza tu kuingia, binti yake siyapiga kelele. Faqala yabnata ummi Ruman, akusema binti yangu we binti wa Ummu Ruman, yani mamake, akamnasibisha kwa mamake kile kitendo alichokifanya. Watanawalaha, akaanza taka kumtandika binti yake. Kwa nini wanyanyua sauti kwa nani? Kwa mtume. Atarfa'ina sautaki ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe wanyanyua sauti yako kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ungelikuwa wewe leo mkewe kakunyanyua sauti, babake amekuja, wafanya nini? Ngoja nikuonyeshe. Basi ndio wakaa kando, chape, wakaa kando, pige kabisa, asikii tena. Waweza kuongeza na maneno yako. Mimi tena namwambia kila siku afanye adabu, hataki. Lakini fahala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bainahu wa bainaha, Mtume sallam akaingia kati, bwana mwache, bwana mwache, mke wangu mwache, haina neno. Falamma kharaja Abu Bakr, Abu Bakr as-Siddiq akatulia. Alipotoka pale nyumbani, jaala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu laha yataradhaha, si walikuwa wamekosana? Sasa Mtume sallam amwambia Aisha, ala tarai, wewe uone kwa nini bwana tukosane bwana? Ala taraina anni qad hultu baina ar-rajul wa bainak, sisi nakutetea sasa hivi, uona mmemzuia yule bwana sikupige, si unaona sasa hivi mimi nimemzuia sikupige, yani kama kumtaradhia katika hili jambo. Famakatha Abu Bakr ayaman, kisha zikapita siku. Thumma sta'dhana ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku nyingine akaja kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawajadahu yudhahikuha, akifika jamaa wacheka, wapiga story wacheka kweli kweli. Ndio alivyo majumba, siku nyingine watu wakorofishana, siku nyingine watu wacheka, siku nyingine furaha yatokea. Hakuna ati utaishi maisha yako yote wewe wacheka tu, wewe wafurahi. Siku nyingine watu wako hivi, siku nyingine vile. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar alipoona radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, ashrikani fi silmikuma kama ashraktumani fi harbikuma, basi na mimi pia nishiriki katika furaha yenu kama vile nilivyoshiriki katika vita vyenu. Kwenye vita mlinitia ndani, sasa hii furaha pia simuniingize na mimi nijue kwa zungumzwa nini hapa nicheke. Akawazungumza haya maneno, na hapa yaonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miamala mizuri sana na mke wake Aisha radhiallahu anha, bali na wake zake wote alayhi salatu wassalam. Katika kuonyesha muamala mzuri na nafasi ya Aisha radhiallahu anha katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, أخرج الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح وابن حبان عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. عائشة رضي الله عنها sema nilitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya safari zake. Na tufahamu kuwa safari za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya utume zote hazikuwa safari za biashara wala, zote zilikuwa ni safari za kwenda jihad fi sabilillah. Na anaposafiri alikuwa akipiga kura baina ya wake zake. Kura vipi? Uchoro majina yao, lile jina linalotoka basi yeye ndo atasafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vile vita. Kwa kura ikatokea kwa nani? Kwa Aisha, akasafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa ana jariyatun lam ahmil al-lahma wa lam abdun, na wakati huo mimi ni binti mdogo bado sijakuwa mzito, sijatia mwili. Wakiwa katika safari warudi, faqala linnas taqaddamu, Mtume sallam akaliambia lile jeshi, nendeni mbele, nendeni. Wakaenda, fataqaddamu, yeye akabakia nyuma pamoja na Aisha radhiallahu anha.
Thumma qala li ta'ali hatta usabiqaki, njoo sasa tushindane mbio mimi na wewe. Mume amwambia mke, njoo tushindane mbio. Fasabaqtuhu fasabaqtuhu, kwa kuwa Mtume sana alikuwa ni mtu mzima naye ni binti mdogo, akatifuka mbio kweli kweli, akamshinda Mtume sallam katika zile mbio. Mtume sallam akamtizama tu, ndio ilivyo. Kama kwa mfano leo wewe ushindana na mkeo alafu akushinde mbio, wanyamaza tu, basi amemshinda yeye, ataka kumfurahisha, afurahi tu. Fasakata anni, sema Aisha akanyamazia, hakuniambia kitu, nimemshinda. Hatta idha hamaltu al-lahma wa baduntu wa nasitu, ikapita miaka, mwili ukawa mkubwa, nikazidi mwili wangu, yani nikawa mzito, nikasahau kuwa kuna siku tulishindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kharajtu ma'ahu fi ba'dhi asfari, kajaliwa tena kutoka katika baadhi ya safari zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala linnasi taqaddamu, akamwambia tu nendeni. Wakaenda jeshi, angalia jeshi zima litanguliza kwa ajili ya mkewe bwana, amfurahishe bwana, amfurahishe mke wake. Hakuna matatizo bwana kumfurahisha mke wako bwana. Usiwasikilize wale watu wanaotia fitna, wakwambia usiwewe bwana, utakuwa bwege wewe nini. Kwani watu wengine waona kukaa na wake zao kama komanda wa jeshi, yani uko jeshini eti ndio kumweka yule mke sawa sawa. Kuna watu wengine wajeuri kweli kweli wakiwa nyumbani. Si hivyo. Ndoa ni raha na utulivu, haitakani iwe ndoa basi mvutano tu, mvutana tu. Toka saa nyingine na mke wako, kuna shida yote, mpeleke katembee na yeye, la basi, ushindane, mfanye dhihaka, yatia furaha katika nyumba. Sio ukiingia nyumbani ndo waanza kuonyesha ati wewe mkali kweli kweli. Huo ukali wako si upeleke kule nje, asadun alayya wa fil hurubi na'amatun. Kuna wengine watoka maskani kule, ashatukanwa kweli na rafiki zake kule, kimya ajibu, lakini akirudi nyumbani zile hasira zake atakumletea maskini yule binti huko nyumbani. We hasira zako na fujo lako huko nje, ukifika nyumbani vua hivyo vituko vyako vyote pale mlangoni. Ukiingia ndani ya nyumba ni mtu mwingine, furaha ndani ya nyumba. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliambia jeshi zima, nendeni. Fataqaddamu thumma qala ta'ali hatta usabiqaki, sasa njoo tushindane. Fasabaqtuhu fasabaqani, kwa kuwa amekuwa mzito Mtume sallam akamshinda. Faja'ala yadhaku sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawa yuwacheka kweli kweli, yani kama mmekuwahi safari hii. Wayaqulu hadhihi bitilka, yani hii nimekushinda, hii nalipiza ile. Wakumbuka ulinishinda, nishalipiza. Kwa hivyo tuenda draw sasa. Hakuna mtu amwambia mwenzake wewe uniwezi mbio, wewe unishinda na mimi nakushinda leo. Wewe fikiria nyumba inayoishi kama ndio nawaambia nyinyi mnaosema makafiri, mnaosema kuhusu Mtume sana kumwoa Aisha radhiallahu anha, si mumuulize Aisha huyu aliishi vipi radhiallahu anha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile furaha aliyokuwa nayo. Si nyinyi majambazi mwaishi na wake zenu balaa tu ndani ya majumba bwana. Wewe ukija ukisikia habari zingine za ajabu sana. Watu wengine waona kuishi na mke kwa ujambazi na fujo na nini ndo basi ndo saitara sasa, hii ndio rijalu qawamun ala nisa, piga kofi tu asikunyanyulie sauti. Anyanyuliwa sauti Mtume sallallahu alaihi wasallam tena, alafu upate mtu aongeza mke alafu atakasinyanyuliwe sauti. Wewe kuwa na subra tu, fanya subra, sababu ndio walivyo wanawake, wana wivu. Kwa ule wivu wao waweza kukupelekea katika mambo kama haya. Fanya subra na uwe na kifua kipana. Kwa hiyo tuona hapa vipi aliamiliana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha radhiallahu anha, na hii yaonyesha nafasi ya Aisha radhiallahu anha kwa nani? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala alipoizungumzia aya waashiruhunna bilma'ruf, na mutangamane na wao kwa wema, kwa uzuri, ana maneno mazuri sana Nitayamalizia haya, pengine tuweza kupata mawaidha sisi wanaume katika namna ya kuamiliana na wake zetu. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir, Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, في تفسير قوله تعالى وعاشروهن بالمعروف، أي طيبوا أقوالكم لهن, tengenezeni maneno yenu mnapozungumza na wao, zungumzeni na wake zenu kwa maneno mazuri. Hapa kuna watu karibuni waingia kwenye ndoa, wasikilize makini, msiongojee siku ya harusi basi toa kalima, ndio hii hapa tutoa saa hii, simcheleweshe watu kwenye manikaha, ndio tutoa kalima hivi. Sikilizeni makini mnaokwenda kuoa, tengenezeni maneno yenu yawe mazuri mnapozungumza na wake zenu. Wahasinu af'alakum, na mutengeneze matendo yenu yawe mazuri. Wa hayatikum, na pia namna unavovaa, unavojiweka, ujiweke vizuri, kama vile wewe wapenda ukiingia nyumbani mke wako amejiweka vizuri, amejipamba, ukimwangalia wafurahika, na yeye pia hivyo hivyo, na wewe ujiweke vizuri bihasabi qudratikum, kwa kadri ya vile Allah atawezesha. Kama tuhibbu dhalika minha, kama vile wewe wapenda hilo kwake, na wewe pia uwe hivyo hivyo, ujiweke vizuri. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum khairukum li ahlihi, wabora kati yenu nyinyi ni wale walio wabora kwa watu wao wa nyumbani, kwa wake zao. Wewe wataka ubora, kuwa mbora kwa mke wako nyumbani na watoto wako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ana khairukum li ahlihi, na mimi ni mbora katika nyinyi kwa wake zangu. Wa kana min akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam. Kisha Ibn Kathir akaanza kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni katika tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu jamilul ishrati daimul bishri, alikuwa na matangamano mazuri na wake zake, daima ana furaha, daima atabasamu akiingia nyumbani. Yudaibu ahlahu wa yatalattafu bihim, alikuwa akifanya dhihaka na watu wake wa nyumbani na wake zake, wacheka, akiwa mpole kwao. Wayuwasi'uhum nafaqatahu, na akiwa ana uwezo Mtume sallallahu alaihi wasallam awakunjulia watu wake wa nyumbani. Si wewe ukiwa huko na marafiki zako mnakula chipsi, masala na kuku na manyama, ukirudi nyumbani ujifanya kile kimboga kimbaki, kumbe ushakula huko mshiba. Atoje kuuliza, kuna watu ajabu sana nyumbani nkiboma, nje wala vizuri, lakini nyumbani mgumu, hakuna kama yeye. Hukukatazwa kula vizuri na rafiki zako kula, lakini pia nyumbani uangalie vizuri. Si wewe washiba, watoto wako nyumbani wana njaa. Wayudhahiku nisaahu, alikuwa akicheka na wake zake alayhi salatu wassalam. Mtume wa Allah acheka bwana. Kuna watu ndani ya majumba yao hawacheki bwana, hawacheki. Ajulikana babake fulani akiingia na nyumba hata paka pia ajificha chini ya kochi. Wallahi lisui khuluqihi, kama anavyotaja Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala, asema kuna watu lisui khuluqihi, kwa tabia yake mbaya, mpaka mnyama paka alhirra akimuona jua mimi mteke hivi, nikikaa mbele yake huyo atampiga teke huyo mnyama, pia yomjua huyo, sikia nyau, kumbe ashamuona. Sasa ndio ya alam ya watu wa nyumbani, mzee ashafika, na watu wakiwa wamecheka wabakia serious. Kuna nini jamaa? La haula wala quwwata illa billah. ايش min bait hadha? Hebu balikeni bwana, ingia nyumbani ujifanye mkali kweli. Ukali wa nini bwana? Ukali wako peleka kwa rafiki zako, mbona wafanyie ukali kule? Ukienda nje sema bwana mtu fulani, safi sana yule jamaa, achekesha yule. Si uchekeshe mke wako huko nyumbani, wachekeshe watoto wako. Hatta innahu kana yusabiqu Aisha umma almu'minin yatawaddadu ilayha bidhalika, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mashindano na Aisha radhiallahu anha. Iwafanya hivyo kwa nini? Ili ajipendekeze kwa Aisha, ili Aisha ampende radhiallahu anha. Kwani ana haja na hilo jambo?
Aisha hampendi Mtume sallam, ampenda, lakini hivyo hivyo na yeye pia yumfanyia kile ambacho yeye apenda kwake yeye. Bali hii sasa hii sikiliza vizuri, Ibn Kathir aisema hii kali zaidi, asema wayajtami'u nisa'uhu kulla laylatin fi baiti allati yabitu 'indaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha ule usiku Mtume sallam alikuwa na wake 9. Kila siku moja aketi na mke mmoja. Kesho atakwenda kwa huyu, kesho atakwenda kwa huyu, sio? Sasa ile siku iko kwa Aisha kwa mfano, wale wake zake wote waja pale, wakaa pale. Sasa fayakulu ma'ahunna al'asha fi ba'd al-ahyan, wala pamoja asha. Subutu, hebu jaribu ati una wake watatu ama wanne ama wawili, sasa leo twala asha pamoja, utakuwa waamua vita tu wewe. Basi haveshi vita hivyo jamani. Sawa ule wivu, sawa ile mwanzo nini, basi haveshi hivyo vita tu, wewe enda tu. Kuna wanawake bwana hawasikii lugha, sheikh, hito kibovu kabisa, haelewi. Yule mume yuko kwenye jahim maisha yake, kutoka aongeze huyo mke, sijui mke wa pili, siku wa tatu, basi kwisha. Atahakikisha yule mume hana raha maisha yake yote, hana raha. Nini bwana? Ndio maana uzungumza yale maneno kisha ukakasirika. Wewe utakuja kuwatu na kuuza viazi vya karai majengo. Nakwambia ukweli, yule mume itafikia mahali so, bwana hebu ni kero basi tosha, kero tu kila siku. Nenda kwenu, nenda. Uniwata nakuacha. Nani anaweza kelele kila saa, kelele kelele, kelele nini? Jamani, maisha mafupi. Basi msiyafupishe. Wallahi waweza kumuona, wallahi saa nyingine waweza kuona ndugu zetu walio zaidi ya mke mmoja, mtu atembea peke yake mnyonge katikati ya barabara, wampigia oni asikii. Kunani jana namuona mmoja maskini nampiga baba, mpaka mimi nikashuka kwenye gari, naambia mwenzangu, hebu niache mimi nitembee nayo. Salamu alaykum, zidiwa nini bana? Wallahi naambia hivi, naambia do, pole bana, tuwate bana, uko tembea mnyonge, wajua shaambiwa nini huko? Kwa nini bwana wanawake mfanye hivyo? Basi lishakuwa ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala, njalie iwe hivyo. Fanya subra, ishi, angalia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam namna walivyokuwa wakiishi. Kwa sisi tuwaambia wanaume wawe wazuri, na nyinyi pia basi, na nyinyi pia muwe wazuri. Si kila siku nuna tu, akiingia afikiria huyu anatoka kule hivi vile hivi, anuna tu basi, anuna we mpaka atoke yule mume kwake ndiko yule mwingine. Akifika kule pia anuniwa. Huu mume ataishi vipi jamani? Wallahi mwisho mtu uchoka, yani yamsukuma yamsukuma. Na alhamdulillah Allah ameumba wanaume wana nini? Wana vifua vipana sana. Wewe wafikirie talaka ingekuwa kwa wanawake ingekuwaje? Tungelikuwa tuwawachwa kila siku. Wallahi tungewachwa kila siku, tutawachwa tena, si moja, waweza kuachwa 10 hata si tatu. Mume wangu mmekupa talaka 10 na nyingine kazitoe sadaka nje. Naambia hivi, nyingine kazitoe sadaka kwa nje. Wallahi alazim, kile alhamdulillah, mume waweza tukanwa akatukanwa, kiti kimya tu. Haya wallahi, akifikiria afikiria watoto, amfikiria yule mke mwenyewe, sema roho nasema huyo mdomo wake mrefu na nikimwacha atakwenda wapi huyo? Umri huu tena ushafika miaka 45 50, akuache uende wapi? Nani wafikiri wakutaka wewe? Una watoto 8 9. Yani mumeo akwambia basi wewe nenda kwenu, nenda na watoto wangu washakuwa wakubwa, hata kwako hawakutaki. Washakuwa wakubwa, kila mtu pengine na familia yake. Watu wapime mambo ya akhi. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa akiwaita wake zake wote kwenye nyumba ya mmoja kila usiku, wakati mwingine wala pamoja, asha wazungumza pamoja, wafurahishana. Ya iko si ati hakuna wivu, wivu uko, lakini basi si kila saa, si kila siku. Ziko siku nyingine ule uke ule uko, utasikia Aisha amevunja chombo cha mwenzake, kwa nini alileta chakula wakati wa siku yake? Vunjilia mbali chombo cha watu. Mtume salama yuacheka, ambia utalipa chombo cha watu, wenda wachukua chombo chingine ampe badala yake. Yatokea.
Lakini maisha yake yote si kila siku. Kwa hivyo wanawake ili waliangalie. Thumma tansarifu kullu wahidatin ila manziliha, akimaliza kula na wao asha, kisha kila mmoja enda kwake, abakia katika ile nyumba yule ambaye ni siku yake. Wakana yanamu ma'a almar'ati min nisaihi fi shi'arin wahidin, Mtume sallam alikuwa akilala na mke wake wake zake katika tandiko moja, yani ajifunika na mke wake tandiko moja. Si eti mimi ni mbora wa viumbe nitalala kando, utalala. Yadh'u an katifaihi ridaa wa yanamu bil izar, wakati mwingine havai ridaa juu, yalala na izari yake ndani ya nyumba yake. Wakana idha salla al-isha yadkhulu manzilahu yasmuru ma'a ahlihi qalilan qabla an yanam, anaposali isha mwanzo aingia kwa wake zake, akimbia kwa mke wake yule ambaye yuko siku yake, hakuna story, aenda zake nyumbani. Akishamaliza shughuli yake kusali isha, huyo arudi zake nyumbani. Kisha yule mwanamke ambaye ni siku yake akaa na yeye, azungumza na yeye, wafurahishana pale, yuanisuhum bidhalika sallallahu alaihi wasallam, wapata angalau kupumbaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad qala Allah ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna mfano mzuri wa kuiga kwa nani? Kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa vijana mnaokwenda kuoa, chukueni huu mfano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukueni huu mfano, si mwaingia katika majumba fujo, balaa nini, mkali sana, taratibu. Ukali wako huko nje, kiingia ndani ya nyumba, watoto cheza na wao, wafurahishe, wachekeshe. Yawezekana mtu akawa nje ni mtu kiongozi, labda ni mkubwa katika kampuni, ndio meneja yeye kule, acheki kule, lakini akiingia nyumbani kama mtoto, acheza na watoto wake, arukaruka, wabeba, bembesha, fanya nini. Alhamdulillah, hii ni neema. Hivi ndivyo inavyotakana awe. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa akiamiliana na wake zake namna hiyo, na ile ni kutoa katika kumzungumzia Aisha radhiyallahu anha. Kinachofuata ni kuzungumzia maisha yalivyokuwa katika mji wa Madina insha Allah, baada ya Mtume sallam kufanya hijra na yale mipango aliyopanga Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa Madina. Hayo tutakuja kuyazungumzia katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik. Mas'ud.